Wapendwa washarika mliomo ndani ya kanisa na mliopo nje ya kanisa kwa sababu ya kukosa nafasi ndani ya kanisa, lakini mnafuatilia ibada hii, hata mahubiri mnafuatilia. Ninapenda kuzungumza kwamba tunamshukuru Mungu Mwenyezi aliyetufikisha mpaka wakati huu. Ametufikisha hapa tulipofika ni kwa neema yake, kwa sababu neno la Mungu linasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Na kweli tumeuona mkono wa Bwana ukitupigania mpaka tumefikia hii hali. Sasa napenda kutamka kwamba ya kale yamepita, ya jana yamepita. Ebu tulijenge kanisa la Bwana sasa kwa umoja wetu tulio nao sisi wana Dayosisi ya Konde. Kama kwa bahati mbaya ulivutwa na upepo kwenda kwingine, hatujasema umepotea. Sisi tunaamini umo kwenye kundi moja na sisi. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurudi kuungana na wengine, tuendelee kulijenga kanisa la Bwana. Ila kama umeamua kwa hiari yako mwenyewe kuondoka, basi napo hatukulazimishi. Uwe na amani, uende kwa amani ya Bwana, lakini tuachie mali zetu, utuachie kanisa letu. Jenga kanisa lako, kwa sababu hili ni kanisa lililojengwa na wana KKKT Dayosisi ya Konde ambao wamekubali kuendelea na ibada za kanisa letu. Lakini kama umeamua kwenda kwingine, uko huru, mtu wa Mungu, kajenge kanisa lako, ukaendelee kuwa na ibada kama kawaida, na wala mtu hata kuingilia. Na hili natoa kauli kwa wote, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.